Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Tayari tunaona Hamisa Mobeto ameonekana kumsapoti zaidi Harmonize, na tunaona kuna clip ya video ikimuonyesha akiwa ndani ya gari akiwa anasikiliza ngoma ya Harmonize Friendzone. Hii sio mara ya kwanza tunaona Hamisa Mobeto akiwa ana support kazi ya Harmonize. Hata kwenye project zilizopita alikuwa ni mtu ambaye yuko bega kwa bega kuhakikisha kabisa kwamba anamsapoti Harmonize au anamsapoti msanii anayempenda. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona hii imekuwa nzuri sana, hata mashabiki wameonekana kuipenda. Hamisa, labda nataka nikupe historia ndogo na Harmonize. Hawa ni washikaji ambao tunaona kwenye tasnia ya muziki ni watu washikaji wa muda mrefu, lakini pia tunaona Hamisa alikuwa ni shemeji wa Harmonize kipindi kile Diamond anadate na Hamisa Mobeto. Sasa tunaona kwa jinsi ambavyo ameonyesha Hamisa mapenzi ya dhati kwa Harmonize ni kitu ambacho kimetafsiriwa kabisa kwamba sio mtu mnafiki, na ameonekana kuonyesha kusupport kazi za Harmonize. Na hata kipindi kile, hata kabla ya Harmonize kuwa na mahusiano na Kajala, tunaona Hamisa Mobeto alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize, na tunaona kuna clip video ikimuonyesha akiwa nyumbani kwa Harmonize. Sasa wengi wakasema kwamba labda Hamisa Mobeto ana mahusiano na Harmonize, kitu ambacho baadaye akaja kukana na kusema kwamba hana mahusiano na Harmonize kwa sababu ni watu ambao wanaheshimiana. Lakini pia alitafutwa Harmonize pia akaulizwa kuhusiana na ukaribu wake na Hamisa Mobeto, lakini tunaona Harmonize akaweza kucrash na akaweza kuweka vitu sawa, na kila mtu akaelewa kwamba wawili hawa hawana mahusiano, na kwa kuwa hawana mahusiano basi ndio hivyo kila kitu kinaendelea. Lakini sasa Bongo kuna mambo mengi sana. Bongo kuna mambo mengi, lakini pia tunaona kwa upande mwingine watu wanachukulia hili ni kama ni jambo ambalo liko very serious, kwa sababu kwa nini kila siku amekuwa akiimba nyimbo za Harmonize? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao Harmonize au sio bwana, kati yake Harmonize pamoja na Harmonize, Hamisa pamoja na Harmonize, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini pia kingine ni kwamba ukaribu unazidi kuwa mkubwa sana, kwa sababu tunaangalia hata kwenye ile show Harmonize ambayo aliifanya pale Superdome Masaki, tunaona pia Hamisa alifika pale na alifika akiwa mwenyewe akiwa amevaa mavazi fulani hivi ambayo wengi wakasema kabisa kwamba hapa kuna mtu anategwa, au sio bana? Lakini wengine wakasema kwamba hii inawezekana kuna jambo linaendelea, yani chini ya carpet yawezekana kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa nini asapoti kazi ya Harmonize kiasi hiki? Kitu ambacho kinasemekana kwamba Hamisa labda kuna mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye pamoja na Harmonize. Lakini kingine ni kwamba tunaona msanii Harmonize ameendelea kufanya promo katika kazi yake ya Friendzone. Ni project ambayo ni kazi mpya aliyofanya na Ibra, na tunaona ushirikiano wake yeye pamoja na Ibra umesaidia kwa kiasi kikubwa sana project yao kwenda mbali. Lakini tunaona Ibra ni mzungumzia hapa ambaye yuko katika nyimbo ya Friendzone ameondoka katika lebo ya Konde Gang. Kwa hiyo tunaona sasa hivi wamebaki mashabiki. Abiku Banga ameondoka, Mr Pimbi ameondoka, inasemekana kwamba meneja Dingano naye pia ameondoka. Tunaona Ustaz Juma naye inasemekana, lakini bado haijathibitishwa. Sasa nimejaribu sasa kudadavua kwa makini na kujua labda inawezekana kuna mengine yanayoendelea, lakini sasa kwa sasa hivi tunaona Hamisa yuko Bongo na mume wake Aziz Ki tunaona yuko kule Morocco, akiendelea na kazi yake ya mpira, au sio bana? Lakini sasa je, kwa kipindi hiki ambacho Hamisa yupo mwenyewe huko Bongo, je, ni nani ambaye ana au sio bana, anayepasha kiporo pale kwa bibie? Kwa sababu bwana jamaa yake yuko mbali na anacheza mpira na huko Bongo ndo Hamisa yupo. Sasa wengi wanajiuliza kwamba ni nani ambaye yupo karibu na Hamisa. Sasa ni taarifa ninayoipata labda bado haijathibitishwa rasmi. Inasemekana kwamba Harmonize yawezekana ana mahusiano ya siri sana na Hamisa Mobeto. Yaani ana mahusiano ya siri sana na Hamisa, Kitu ambacho ni ukaribu ambao unaonekana kushamiri siku baada ya siku, na inawezekana Hamisa kwa sababu sio mtu mdogo, na Hamisa siku zote bana ni naweza kusema ni heavyweight. Ni miongoni mwa wasanii wasichana ambao wamefanya makubwa. Kwanza kabisa ana followers wa kutosha, lakini pia ni influence kubwa sana. Lakini pia tunaona kwa upande mwingine inaonekana kila siku ameonekana akisupport kazi za Harmonize, kitu ambacho kinafanya mashabiki nao pia kuona kabisa kwamba huyu mwanadada ana mapenzi ya dhati kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize pia ameonekana kuriposti kwa sababu ilikuwa ni upande wa Insta story na alikuwa ametoka somewhere hivi, then akawa anaenda somewhere, then akawa amejirekodi anaimba Friendzone. Sasa ukiangalia Friendzone kwanza ni ngoma ambayo inazungumzia marafiki, au sio bana, yule rafiki yako ambaye mlikuwa mnashare vitu vingi, lakini mwisho siku mkaja mkatengana vitu kama hivyo, na kweli kilichoimba mule ndo matokeo halisi ya sasa hivi. Tunaona Ibra ameonekana kumsaliti kakake na kwenda upande wa pili WCB Wasafi. Kwa hiyo pia kingine ni kwamba kwa Hamisa Mobeto kwanza kusupport kazi za Harmonize, naweza kusema kwamba inaweza sio mahusiano tu na Harmonize, bali Hamisa ni kama anajaribu kuwajibu upande wa pili WCB, familia Diamond, Mama Dangote, kwa sababu kule kuna ugomvi mkubwa sana, kwa sababu kuna kesi ya mtoto na vitu kama hivyo. Diamond atoe matunzo kwa Dylan. Inasemekana kwamba Simba yule mtoto ni wa kwake, wengine wanasema sio wa kwake. Lakini sasa kwa upande mwingine akisupport kazi za Harmonize ni kama anajaribu kupoza machungu na kuonyesha kabisa kwamba ana upande ambao anasupport, na upande anao support ndio upande ambao hauendani na ule upande ambao alikuwa na mahusiano naye kipindi cha nyuma, nikimaanisha kwamba jinsi anavyo support kazi za Harmonize maana yake ni kwamba anamjibu Diamond kwamba mimi niko vizuri, lakini pia nina have fun, lakini pia nina mtu ambaye naweza nikamsupport. Lakini pia ni kwamba project zinaonekana zinaendelea kama kawaida, kwa sababu haters kuna wengine hawataki kumuona Hamisa akiwa na Simba. Tunaona mambo yalikuwa mengi, lakini kwa sasa hivi tunaona Hamisa Mobeto yuko huru kusapoti kazi za Harmonize. Kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kusapoti kazi za mtu ambaye ni kidogo yuko against na Diamond, hasa Alikiba, ilikuwa ni changamoto sana. Lakini tunaona baada tu ya kugombana na Diamond akafanya pia kazi ya Dodo na Alikiba, alikuwa video vixen. Kwa kazi ilikuwa ni nzuri sana, au sio bwana? Lakini pia amefanya kazi nyingi sana video vixen. Kwa hiyo huyu sio mgeni katika game ya muziki wa Bongo Flava, anajua fitina zote, lakini pia ni mtu ambaye anajua figisu na amefanya kazi na wasanii kitambo sana, au sio bwana? Tangu enzi hizo za Abdu Kiba, Alikiba naye pia amefanya naye kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona amehamia kwa Harmonize. Kwa nadhani hii combination ya Hamisa Mobeto pamoja na Harmonize inaweza kazaa kitu, na kitu hicho kinaweza kikawafanya wawili hawa wakafika mbali. Wakafika mbali na pia kwamba kusaidia kazi za Harmonize kwenda viral. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.